Ukitoka hapa, pata muda wa kukaa chini. Namna nyingine ya kujijua ni kujifanyia evaluation. Ukae chini, ujipambanue, uangalie unaweza nini, unapenda nini, orodhesha hata vitu 10 unavyovipenda kutoka ndani ya moyo wako na unapenda kuvifanya. Sio tu unavipenda. Sasa sijasema ukaorodheshe vyakula. Unapenda ndizi, dagaa, unapenda nini tena? Wali, maharage. Sijasema uviorodheshe vitu ambavyo una inaweza ikawa hata unapenda kupika na kupika kwako kukakusaidia ukawa kama Yakobo, unakamata tu baraka za watu. Unapika vyakula vizuri, unasubiri watu wenye njaa, unakamata baraka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa chini, angalia ni nini ambacho Mungu amekuita kufanya. Adamu na ukubwa wake na kwamba alikuwa mwanadamu wa kwanza, alichokuwa ameitiwa ni kimoja tu, kulima na kutunza bustani. Angalia kazi ilivyo ndogo. Yaani unaweza ukajidharau, lakini mafanikio ya Adamu yalikuwa katika kulima na kutunza nini? Mungu amekuita kwenye kuanzisha biashara, usiogope hata kama ni ndogo, usiogope. Hata kama ile wazo ni dogo, linganisha na bustani. Yaani mtu ameitwa atawale ulimwengu wote, lakini amepewa kwanza bustani. Maana yake Mungu atakupima jinsi unavyoweza kuitunza bustani na kuilima bustani na kuhakikisha bustani inastawi, ndo akupanue, akusogeze kwenye dunia nzima. Kipindi Adamu akiwa kwenye bustani, mimi sasa ngoja nikupe ufunuo. Mimi sasa naamini tuchukulie ile bustani bustani ya kweli, achana na ile kwamba ni uwepo wa Mungu na nini. Mimi naamini ingefika mahali Mungu angeamua kumuongeza. Sasa usikae tu kwenye bustani, nenda kwenye dunia nzima, kwa sababu nimekupima, nimeona umekuwa mwaminifu kwenye kidogo. Mungu akitaka kukuamini, akitaka kukupandisha, akupi vikubwa kwanza, anakupa vidogo kwanza. Alimpa mwingine talanta 5, akampa mwingine 2, akampa mwingine 1. Yule aliyepewa 5, kwake hizo 5 ndo ndogo. Wewe ukiangalia unaweza kuona ni nyingi, ni nyingi kwako, lakini kwake zilikuwa ni ndogo. Kwa mfano mtu kama baba na neema zote ambazo Mungu amempa, inaweza ikawa ndo hizo talanta 5. Kwake hizo ni ndogo, lakini wewe unatamani hata upate tu ile moja ya kutengeneza watu tu. Yaani ile neema tu ya kutengeneza watu, unaweza kuwa unataka hiyo moja. Lakini kitu kingine pia, huyu mwenye 5 baadaye alikuja kuongezewa ya yule ambaye hakufanya kazi. Akanyang'anywa, akapewa. Maana nyingine kwamba Mungu aliendelea kumuongeza na kumuongezea talanta na talanta na talanta na talanta kwa sababu alikuwa ameweza kukisimamia kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia lazima ukae chini, andika vitu unavyovipenda, alafu baada ya hapo anza punguza hata vimoja kimoja mpaka vibaki vitatu vikubwa kabisa unavyovipenda. Katika hivyo wewe uko hapo katikati. Anza kuviombea na anza kuvifanyia kazi.